Shukran sana Madam SCC, dada yangu Bi Zainab Chidzuga, Mheshimiwa Khatib, wote wakitawala wa ngazi zote, waheshimiwa ambao ni wanasiasa wa leo na wale wa jana, mabibi na mabwana kutoka sehemu zote za Kwale County, assalamu alaikum. Kina mama hai. Kina mama hai. Leo ni siku yetu na ni vizuri tuitambue kama ni siku yetu, na sisi si watu wa Kwale tu bali kitaifa, kimataifa. Kwa hivyo ni siku ambayo inatambulikana ulimwengu mzima kwamba ni siku ya mwanamke. Tukimsherehekea mwanamke na yale mchango wake anaofanya katika jamii, iwe ni katika ajira, iwe ni katika masala ambayo si ya ajira, lakini tunamtambua mwanamke siku hii ya leo. Na ni siku ambayo ni kati ya siku 22 kati ya mwaka mzima ambayo sisi wanawake kwa njia moja ama nyingine tunasherehekea mambo ambayo tunayafanya kama wanawake. Kuna siku ya mwanamke ambayo ni leo, kuna siku ambayo tunapigana na ukeketaji ambayo ni Februari, kuna siku ambayo tunasherehekea mtoto, kuna siku ambayo tunasherehekea msichana wa Afrika, kuna siku ambayo tunasherehekea mama wa mashinani, kuna siku tunasherehekea wajane, na kuna siku 16 kuanzia Novemba 26 mpaka Disemba 10 ambazo tunasherehekea na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kwa hivyo ni siku 22 ndani ya mwaka mzima ambayo tuna fursa ya kukumbushana mchango wa mwanamke katika jamii, zile changamoto anazokumbana nazo na ni vipi anaweza kukabiliana nazo, kwa sababu mifano ipo. Na wakati wenzangu akiongea pale mwanzo, nimesikia mkisema kwamba katika zile hazina za serikali ya kitaifa hamjaziona nyinyi eti. Hamjaiona Women Enterprise Fund, hamjaiona Uwezo Fund, hamjaiona Youth Enterprise Fund, wala hamjaiona NGAAF. Na NGAAF wakati Mama Chidzuga akiwa ndiyo mheshimiwa wetu Women Rep, mimi najua kabisa NGAAF ilifanya kazi ndani ya Kwale. Kwa hivyo mkiniambia hamjaiona NGAAF mwanitatiza. Lakini naja niwaambie kitu. Katika hii Uwezo Fund ambayo tunapeana katika hizi maeneo bunge, kila eneo bunge kila mwaka linatengewa hazina yake ya Uwezo Fund ambayo inalenga mama, kijana na mtu anaishi na ulemavu. Ndani ya hii Msambweni ambapo ndio wenyeji wetu kwa siku ya sasa, Msambweni imepokea shilingi milioni 23.7 za Uwezo Fund, na zimeenda kwa makundi ya vijana, kina mama na watu wanaishi na ulemavu. Lungalunga imepokea shilingi milioni 28, Kinango imepokea shilingi milioni 33 na Matuga 25 milioni. Lakini kile ambacho nataka niwajulishe kuhusiana na hii Uwezo Fund, sababu huu ni mfuko ambao nilipoingia katika serikali ya kitaifa mwaka wa 2018 niliusimamia kama kwa miaka miwili. Ilikuwa sisi hapa kwetu Uwezo Fund iko, lakini hakuna mfuko, hauongezeki, kwa sababu Uwezo Fund ni pesa inayozunguka, unachukua unaregesha, ndio inazunguka. Ndio maana leo hii ingawaje Matuga ilipokea shilingi milioni 25, ile pesa ambayo wameweza kupeana iko nje ni milioni 40. Wamezalisha kwa milioni 15, wakiregesha wanapeana. Kwa hivyo kadri unavyoregesha ndivyo kadri unavyokuwa ule mfuko. Usiporudi ule mfuko hauwezi kukua. Na hii ndio changamoto ambayo tukikumbana na kina Mheshimiwa Khatib Mwashetani tukiwaambia pesa zinatupotea, kwa sababu unapopata pesa ukifanyia kazi vizuri ni uregeshe ili kesho upate zaidi, kwa sababu unaanza na milioni na shilingi 50,000, unakuwa unaenda milioni una 100,000, 250,000, hivyo unapata. Kama hauregeshi kila siku utakuwa unaanza. Na Women Enterprise Fund ambayo hiyo ndio ni ya kina mama peke yake, hakuna mwingine, mama mtu mzima, mama ambaye ni kijana. Kwa hii Kwale yetu, kaunti yetu ya Kwale, tumepokea kufikia sasa hivi milioni 239, ambayo hii pesa milioni 64 zimeenda Kinango, milioni 60 zimeenda Matuga, Milioni 64 pia zimeenda Msambweni, Lungalunga imeenda milioni 48. Uzuri wa hii pesa ya kina mama ni kwamba katika kila shilingi 10 inayokopwa shilingi 8 zinarudi. Kwa hivyo kina mama wao wakichukua pesa ile ya Women Enterprise Fund wanaregesha, lakini ajabu wakichukua ya Uwezo Fund hawaregeshi. Kwa sababu katika kila shilingi 10 zinazoomba katika Uwezo Fund ni shilingi 4 3 peke yake ambazo zinarudi. Kwa hivyo hiyo pia inatuambia kitu kwamba hata katika vitabu vitakatifu uliambiwa aminiwa na kidogo ndio na kikubwa pia kikufanya nini? Kikufuate, sivyo? Tuwe na uaminifu na haya mapeni madogo madogo tunayopata kutoka kwa Uwezo, kwa katika kwa WEF kwingineko, ili ndio tuaminiwe na mengine mengi. Hii siku ya leo ambayo mada yake na kauli mbiu ni mwanamke na uongozi katika hii mandhari ya corona. Na ninajua watu wengi sana sana mpaka leo hawajaamini kuna corona. Una kwamba wamona vyefa na corona we. So wanauliza hivyo, wamona vyefa na corona we. Corona ni ya twabara, si ndivyo? Wengine corona ni ya twa serikali bali pesa, si ndivyo? Mimi nataka kuambia jamani, corona mimi imenichapa mimi mwenyewe binafsi nasimama hapa. Mimi nimeugua corona mwezi mmoja na nusu, maana mimi nilikuwa yule wa kupona polepole. Kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 ninapona corona mimi. Na si kitu cha kukitakia mwenzio. Sasa hivi ndio maana niko muoga saa zote, kwa sababu najua ile dharubu corona inakupatia. Mwanzo kona mtu, maana corona ni mtu. Uko peke yako katika wodi, uko peke yako, hakuna anayekuangalia. Kwa maana usiambukize na wengine. Na ukifa, afadhali sasa hivi kumekuwa tumeanza kuzoea na kuuelewa huu ugonjwa, lakini pale nyuma ukifa unasapadadia. Kwa sababu ni wakati huo huo kwanza huoshwi, na sisi Waislamu lazima tuoshwe jamani, ama sivyo? Waambiwa usioshwe, unafungwa na malailoni, eh? Kwa sababu kwa hatujauelewa huu ugonjwa. Lakini pamoja na kama tunauelewa bado ni hatari vile kama ulivyokuwa jana na leo. Kwa hivyo tahadhari tuendelee kuzichukua ndugu zangu, eh? Tahadhari tuendelee. Kwa kila mwanamke, kila baba, kila kijana tunamhitaji ndani ya Kwale yetu hii. Na ninajua watu wanasema mwanamke ndio adui wa mwenzake, wanawake hawapendani. Lakini ngoja niulize swali. Kunapofiwa, mtu wa kwanza kuingia nyumba iliyofiwa ni nani? Hivi tunaambiwa kinga moja ya corona lazima uoshe mikono tena mara kwa mara na sabuni. Mwenye kuhakikisha maji yako ni nani? Na sasa hivi hizo mambo yote utaona kwamba mama unapoitisha mkutano, wewe headmaster ama wewe principal wa wazazi, wanaokuja mkutano ule ni kina nani? Hata wakati chifu na watawala wenzake wameitisha mikutano tu ya jamii, wanaojaa ni kina nani? Kwa sababu mama anaelewa na anathamini mwito. Lakini lao kama hizi safari zote hizi zingekuwa zina malipo, pango ukienda kwa chifu na ribwa, ukienda mkutano wa mwalimu unaribwa, ungekuwa mwana mama kama mafungwa mpango msiende. Ungemkoa mbwa msiende, wende kina baba, kwa sababu hizi ni zile kazi ambazo hazina ajira, ambazo mwanamke ndo ameachiwa kila wakati. Yeye ni wambio tu, akitoka mkutano huyu enda mkutano ule, akitoka hapa kumefua kwa huyu, hata hajamaliza kufua nguo zake mwingine amepinduka kule, yuko mbio yuenda huko. Fulani ataka kujifungua, ana matatizo, yeye ndo kesha naye. Kazi hizo ni kazi ambazo hazina ajira, na ndio katika zile changamoto ambazo lazima sisi kina mama tupigane nazo. Kwa sababu mwanamke ameachiwa kazi ambazo hazina ajira, zenye ajira sasa zinafanywa na wale ambao wanawake ambao wanafanya kazi ajira katika hii Kenya nzima hawafiki hata 16%. Zile za ajira za kila mwisho wa mwezi una hakika kama utapata pesa. Wengi kati ya wanawake wanafanya kazi ambazo zina ajira kwa sababu either yeye afanya kazi sokoni, mshahara wake mshahara wake ni ngapi? Hakwambira. Sababu yeye anauza tomato zake tu, hajui kama anatakana ajilipe. Atauza madera yake, hajui anatakana ajilipe. Anauza maji, hajui anatakana ajilipe. Sasa zile atachiwa yeye kwa sababu hazina ajira na kwa hivyo hazina thamani.
Lakini nataka niwaambie kwamba zile kazi tunazofanya za kusuka mikeka hii na makawa haya, hizi ni kazi lazima tuziheshimu, maana kuna ajira ndani yake. Na kuzithamini kazi kama hizi ni kama vile mama alivyokuwa amesema, lazima tutafute masoko ya vitu kama hivi. Kwa sababu haina haja wewe kumaliza mwezi mzima wa suka jamvi ambao utaliuza baada ya miezi 5. Itakuwa na maana gani? Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo siku kama ya leo tutaka tuyazungumze. Tuyazungumze tutapataje ajira kwa vitu vyetu ambazo tunavifanya sisi wenyewe na zile bidhaa tunazitengeneza tutapataje masoko, kwa sababu hilo ndio ambalo linatula sisi kama kina mama. Unaangwa kado kadago matsere. Kwa hivyo tuangalie yale ambayo yanamaliza vyakula vyetu, usituangalie yale ambayo yanakula nyasi. Jamani, leo ni siku ya sisi kuungana kama kina mama. Na tunapoungana nisema hii ni siku ya kitaifa, si siku ya Kenya ama ya Kwale, ni siku ya kitaifa, kimataifa. Na wengine wote wameacha mambo yao, kwengine wakaungana kwa pamoja, haijalishi mrengo wake wa kisiasa, haijalishi yeye ana cheo gani, wakasema tuungane kwa pamoja. Mwaka jana tulifanya vizuri sana, tulifanya lungalunga. Mimi mwenyewe sikuja binafsi, nilituma mchango wangu na nikatoa dadangu Nasi Karigiku. Lakini mwaka huu ajabu tumepigana mafungu kama dagaa. Wengine wako sawa sawa, wengine wako sijui ni wapi, wengine sijui wako ni wapi. Sasa hii kauli mbiu ya mwanamke ambao tunasema ni sauti moja itasikika vipi? Nataka sisi kina mama tujue kwamba iwapo tunataka suluhu na kujikomboa sisi wenyewe, ni sisi wenyewe tusimame tuseme kwamba hakutagawanywa katika misingi ya yoyote ile, iwe ni misingi ya nini wala ya nini. Haijalishi sasa tunaenda katika uchaguzi. Hata kama hakuna uchaguzi, sisi mwanamke kabila lake ni mwanamke, dini yake ni mwanamke, yeye ni mwanamke kwanza na mengineyo baadaye. Kwa sababu sisi tunajijua kwamba hali zetu, iwe ni Mhindi, wewe ni Mdigo, wewe ni Mduruma, wewe ni Masai, wewe ni nani, mwanamke shida zake ziko vile vile zimefanana. Ikiwa ni dharau na dharau katika jamii, hakuna jamii ambayo inakosa jambo kama hili, kwamba mke tu marinda we. Kwani unataka nivae nini? Si ninavaa marinda? Sasa kwani kuna aibu kwa mke tu marinda? Lakini tusitumie hilo kumdhalilisha, kaambia hawezi, ati mke tu marinda faida ntu. Kama siwezi kusaidia, mbona nikazaa? Wakati Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu, kama angekuwa amejua amekamilisha kazi yake, hangefanya lingine lolote, angepumzika tu. Lakini akaona kuna haja kumuumba Hawa. Ni kwamba alikuwa anajua kwamba hajakamilisha kazi. Na sisi tumeletwa hapa ulimwenguni kukamilisha kazi. Hatukuja hapa kuwa mzigo, kuwa kero. Hiyo sio dhumuni ya Mwenyezi Mungu alituumba sisi. Kwa hivyo tuchukue ile nafasi yetu kwamba sisi tukumalize kazi, tukamilishe kazi ya Mwenyezi Mungu. Na tunapopata fursa yoyote, ni fursa gani yoyote ile, iwe ni mwanakamati wa shule, iwe ni mwanakamati wa kisima, iwe wewe ni mama mwenye nyumba, hiyo fursa hii tuitumie kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumetumwa hapa kumaliza kazi ya Mwenyezi Mungu, kuwalea watoto wetu. Na ninajua kwa sasa hivi tumejua kwamba tulikuwa malezi ametushinda. Miezi 7 tu tulia. Mwalimu yeye unampa mtoto wako miezi 9, maana anapumzika tu mwezi wa 4, wa 8 na wa 12. Lakini bado pia tuambia mwalimu kana maana. Lakini hivi mmeona maana mwalimu, si ndio? Simuliona miezi 7 mzilela mnalalimbi. Mnaona malanyuhe bwana. Kwa sababu gani tulikuwa tunataka tukumbushwe mambo mengine? Mungu huyaleta kutukumbusha mambo fulani. Corona alituletea atukumbushe kwamba tulikuwa tumelegea katika malezi. Sasa tumekumbuka tujakumbuka? Tumekumbuka tujakumbuka? Tukikumbuka tuifanye, tutekeleze jamani. Watoto wetu tuwalee vizuri. Na tumesikia kwamba katika kwa mwiko sio mwisho wa nini. Kwa hivyo watoto wale ambao walipata ujauzito, bahati mbaya pengine pata lempa ujauzito ni mwenzake katika shule, mwenzake kwa shule anaendelea na masomo yake, wewe wako ngamba kale mzini maana utinisinya. Hata kusinya sasa basi ngoja utasinywa vyenyewe, maana atakuta wengine watatu. Afadhali azae akuwachukue mwanao mjukuu wako ule mtoto arudi shule, kwa sababu serikali kila mwaka mtoto anawekewa shilingi 30,000 za kwenda sekondari. Basi kuzipata ni uwe kule sekondari. Kama hujaenda sekondari huzipati. Kwa hivyo wewe wako wasema wewe nyatumba kwa hivyo sekondari mzini ataka nyumbani kweli 30,000 huzipati. Na Hizo ni zako wewe. Kwa hivyo utakuwa hufaidiki na serikali. Mtoto yeyote ambaye anaingia chuo cha ufundi atasomea ufundi wowote ule, serikali imemwekea shilingi 15,000. Anaongea serikali ya kitaifa basi. Serikali ya kitaifa, na najua serikali za kaunti pia zina mipango yake. Kwa hivyo hizi ni fursa, ndio nasema kuna opportunities, fursa ni kama hizi, tuzitumieni vizuri. Watoto wetu, haijalishi alikuudhi namna gani, haijalishi alikukera namna gani, anasema mama nisamehe, baba nisamehe, msamehe na arudi shule, kwa sababu kesho yake ni bora kuliko leo yake. Tumtengezee kesho yake. Hivyo mimi nataka kuwapongeza kina mama wenzangu wa Kwale County kwa kuitika wito wa siku ya mwanamke ulimwenguni, na ni siku ambayo kila mwaka tunasherehekea kama tushaizoea, lakini tujue pia kuna siku zingine ambazo pia nazo ziko zimewekwa maalum, tuzikumbuke na tuzisherehekee ili kukumbushana. Si ati kwa sababu tunataka tu kucheza ngoma sijui na nini, tunakumbushana maudhui kadha wa kadha ambayo yanatulenga sisi. Leo hii ni masuala ya corona, kesho itakuwa mambo mengine. Tunapokuwa katika mambo kama haya tunageuzana mawazo na tunafundishana, tunaeleweshana. Hivyo basi mimi sitakuwa mrefu kwa sababu najua hapa wa Makonde wakicheza hapa alikuwa naona imani, wakicheza walikuwa vidole viko hivi. Sasa kwa sababu hawezi kukanyaga vizuri pamoho baba. Wako moto sana hapa chini, walikuwa naona imani sana. Kwa hivyo watu wamechoka, jua liko juu na wengine wanaenda mbali. Jamani, sisi kama Wakwale tuamueni kwamba hii Kwale yetu hakuna atakayebadilisha isipokuwa sisi wenyewe. Watakuja mwakani, uongozi utatakikaniwa. Lakini wakati huo tajiri atakuwa si mwingine, atakuwa ni wewe. Wewe utakuwa tajiri, kura yako ndio tajiri wako. Itumie hiyo kura yako vizuri. Majuto ni mjukuu, kwa sababu huja baada ya nini? Baada ya tendo, sio? Kura utapiga dakika 2 ama dakika 1, lakini baadaye miaka 5 kwa uchache unaweza ukajuta, ukalia na ukawa huna mwenye kupangusa machozi. Naomba tufanye uamuzi mzuri, na wale ambao tunawaona tayari kwa dalili zao wanataka kutenganisha wenzi wao, mshawasoma na nyinyi wenyewe mtafanya uamuzi unaostahili. Ni sawa sawa? Naomba niwapeletee salamu kutoka kwa mwenzangu Profesa Hamadi Boga, ambaye yeye pia amechangia kwa pakubwa sana sherehe hizi za leo, lakini hangeweza kuwa na sisi kwa sababu za kikazi, lakini naomba mpokee salamu zake, nimezipokea. Naomba pia niwaombe kabisa kwamba wakati nafasi ya kuelewa na kuelimishana kuhusu BBI, tega sikio lako ujiamulie vizuri. Kwa sababu serikali ni kama baba, ni kama mzazi. Hakuna mzazi ambaye angependa kumfanyia mwanawe mabovu. Hata mara nyingi ni mtoto kumuua mzazi, lakini si mzazi kumuua mwana. Si ndivyo hivyo? Sisi kule kwetu tunasema kuna ile nini amekata mapanga. Mara nyingi ni watoto wako ndio amekupangia njama. Hujasikia mzee amekata kama ya kumkata mwanawe mapanga. Kwa hivyo serikali nayo ni kama vile mzazi, haikunuii maovu, lakini wakati maovu yanapokupata inatakikana isimame na wewe. Tumeona maovu mengi yanatuandama kila baada ya uchaguzi. Tumeona maovu mengi yametuambana hata baada ya kuwa na katiba ambayo tunasema sisi ni progressive, ambayo ilikuwa ndio ni bora zaidi katika bara letu la Afrika. Lakini kuna mambo ambayo hajafanyika mpaka leo. Na kwa hivyo, kwa sababu hili ni jambo ambalo tulilitangaza sisi wenyewe, tunaweza pia tukalipindua tukalifanya sisi wenyewe. Ndio maana BBI ikaja. Kwa hivyo wakati tunapoambiwa BBI ni nzuri ama ni mbaya, naomba usikubali tu hilo peke yake. Wewe mwenyewe ni nini, uzuri wake ni nini. Lakini ndani ya yale mazuri yake ni kwamba inazidi kutia mkazo ugatuzi ambao ndo sasa hivi tunasema kwamba 2013 tumeanza kuona serikali nyanjani, tumeanza kuona maendeleo nyanjani. Sasa hilo jambo zuri hilo ndo serikali inataka kuitia kwa BBI. Inataka kuleta ule usawa wa kijinsia kupitia kwa hii BBI. Ni kweli sheria zipo, lakini wengine hawaziheshimu. Na ndio maana tumepeka katika katiba. Katiba ndio sheria kubwa ya sheria zote. Kwa hivyo iwapo kutakuwa kuna mengine ambayo tutataka kujiuliza na kujua zaidi wakati wa hamasa, Naomba tujitokezeni kama vile tumejitokeza leo, tuweze kuelewa BBI inasemaje, tujiamulie sisi wenyewe na akili zetu. Baada ya kusema hayo yote, ningependa kuwatakia kila laheri katika siku hii yetu ya wanawake ulimwenguni. Tuweze kusherehekea kwa sababu ni siku ya kusherehekea, pamoja na kwamba corona, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuweka uhai na tumeweza kukutana, na tukutane tena mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia, sio kama ya leo. Tukutane kule ambako kamati andalizi itakuwa imetuandalia. Wakati huo tusitengane kama vile tumetengana siku ya leo. Tuwe na sherehe moja, kwa sababu mwanamke, nimesema, hana rangi, hana kabila, hana dini, mwanamke ni mwanamke. Aweze kuwabariki na waonekanie safari zenu mnaporudi majumbani. Tuonane tena hali kama hii tukiwa na afya nzuri, na Mungu abariki.
Jima.